Big announcement. Yao yao. Tegemea collab muda wote na msanii. Msanii wangu niko naye studio. Kibabo. On the beat.
Msanii inabidi arudie ile vocal ya chini, ile backing.
E bana, kama tunavyojua mambo hayakuwa mazuri sana wiki hii kwa Paula na Abby Chams, Abigail Chams. Mambo yalikuwa ni mengi yanayo trend mtandaoni, tukaanza kuambiwa pengine sababu ni Marioo, pengine labda Marioo na Abby Chams kuna namna gani vipi pale kati, so Paula akachukia na nini, mambo yalikuwa mengi sana, lakini issue kubwa ya msingi ni baada ya ile Behind the Gram, ile ni reality show ya kina Paula pamoja na mama yake Kajala ambayo walikuwa wanaifanya au wanaendelea kuifanya, inaruka kwenye moja kati ya TV stations hapa nchini Tanzania. So ilionekana kuna kipande ambacho walikishare kupitia Instagram kikaleta mkanganyiko, lakini pia zikaanza kusambaa sauti za interview ambayo mama Abigail alifanya na Kwisa, unaona mzee mkavu alifanya naye. So akawa anasema Abigail ni bikra, Abigail this, Abigail that, na akawa anasema kwamba kuna DMs ambazo Marioo anamtumia Abigail kwamba sasa sijui za kumtaka au vipi, lakini mambo yalikuwa mengi. Hakijanileta hicho shehe. Kilichonileta ni kwamba sasa hivi naona Paula anakaba mpaka penati kwa Marioo, anaenda naye mpaka studio. Unaambiwa ni kubaya buda. Yaani sijui kama kuna mtu anakaa karibu na Marioo sasa hivi, kwa sababu wanaongozana mpaka studio rafiki yangu. Kuna hii video ambayo tumeiweka kwenye ukurasa wetu wa Instagram, lakini na hapa nimekuwekea mwanzoni kabisa hapo. I hope umeiona vizuri kabisa. Wapo studio kwa Kimambo. Kimambo, Kimambo on the beat. Marioo anatuambia kwamba yuko na msanii wake mpya studio. Msanii mpya ni Paula. Anakuambia kuna goma litakuja, lakini hapa ametumia sign ya Harmonize like yo yo, umeisikia hiyo? Marioo kamuiga Harmonize bana, lakini sidhani kama Marioo na Harmonize wana tatizo, lakini Paula she made it clear kwamba anamchukia sana Harmonize kwa sababu alikuwa ni mpenzi wa mama yake, lakini alithubutu kumtongoza. Kubaya buda, kubaya. Nilisema mwanzoni ni kubaya buda, lakini si kubaya sana, tunaweza kukuhandle, si ndio eh? Hatari, hatari. Marioo bana, naona sasa hivi mpenzi wake anakaba mpaka penati kama nilivyokuambia. So wanaongozana mpaka studio, maana ukienda studio si ndio unafanya collab na wakina Abigail. Sitaki mambo hayo. Sasa hivi nakaba mpaka penati. Alafu hii inaonekana kama usiku, sijui. Lakini kwa sababu studio mara nyingi kuna kuwa na soundproof na nini, inakuwaga giza tu muda wote. Labda taa hizo na nini, lakini inakuwaga na hali fulani kaugiza, lakini wako studio bana. Anakwambia anatuletea msanii mpya. Ni nani? Paula. Si umemsikia mwenyewe? Umemsikia vizuri. Mimi sijaongezea neno, sijapunguza neno, ni wao wenyewe wako zao studio. Lakini unahisi ni sababu ya zile ups and downs ambazo zimetokea hivi karibuni? Maana baada ya ile teaser kusambaa mtandaoni, tukaona Abigail naye amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba sasa hivi mimi wacha ninywe maji yangu alafu ni mind my own business. Unahisi kuna lolote? Unahisi hilo ndo sababu kubwa ya msingi ambayo imemfanya Paula aongozane na Marioo kwenda studio? Na Mwijaku aliniambia siku ile sasa hivi Paula ni 24/7 yuko zake na Marioo nyumbani kwake. So wametoka wameenda studio tena pamoja. Unahisi ni hiyo sababu? Lakini pia Marioo yuko sawa na Harmonize. Vipi siku Harmonize akimtaka Marioo nyumbani kwake? Maana Marioo anaendaga kucheza pool table na nini, kwa fun, kucheza game, kucheki mechi. Akitaka Marioo aende, ataenda na Paula? Hapo sasa ndo questions mark ambazo zinakuwa nyingi zinakuja hapo. Itakuwaje? I don't know, kwa sababu Marioo yuko sawa tu na Harmonize, lakini Paula she made it clear kwamba anamchukia. Ni simo. Ndugu yangu, drop your comment hapo. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.